Maelfu ya wanawake walioungana na wanaume walifanya maandamano ya amani katika kaunti kadhaa nchini kulaani visa vya mauaji ya wanawake nchini.
Na maandamano hayo yaliandaliwa na mashirika kutetea haki za kibinadamu yanajiri baada ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Rita Waeni na Starlet Wahu.
Na waandamanaji hao wametoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha haki za waathiriwa zimepatikana upesi.
Emily Chebet na taarifa zaidi.
Jumamosi asubuhi jijini Nairobi, maelfu ya waandamanaji walifurika barabara ya Kenyatta, Uhuru na kusimama katika majengo ya bunge wakiwa wamebeba mabango yenye majina ya wanawake ambao wameuliwa hivi majuzi. Waandamanaji hao walikuwa hapa kukemea ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
I'm here because I'm born by a woman. I don't have a sister, but I have neighbors, I have friends who are girls, and I believe that this should end in Kenya.
Sisi ni binadamu na tumechoka, na sasa tumechukua hatua, na tukiamua tunaweza tembea mpaka asubuhi. Huyu msichana ni kama mjukuu wangu na nimeumwa nikaumwa zaidi.
Waandamanaji hao wakitoa wito kwa serikali na mashirika husika kuingilia kati swala hilo ambalo wamelitaja kama tishio kubwa kwa maisha ya wanawake.
We lost Agnes and she was a world record holder. Now we've lost other girls who are school girls. How far is this going to go before it ends?
Tunataka policy ya gender based violence ipitishwe hapa Busia ili tuwe salama, ili tuwe watu ambao tunaweza kutembea bila kuangalia nyuma.
Hashtag. Maandamano kama haya yaliandaliwa na mashirika kadhaa maeneo tofauti nchini. Wanawake na wasichana wakitakiwa kutahadhari katika mahusiano na watu ambao wamekutana nao kwa mara ya kwanza, hasa kwenye mitandao ya kijamii.
It's okay to date, but before you date, at least angalia huyu mtu kwanza, background yake, anatoka wapi, ni nani, who are his friends. Vitu kama hizo zitatusaidia pia kufight vitu kama hizi.
We are standing against this act because it's a violation of human rights. And we are saying, please stop gaslighting victims. People die and then we start creating up things. They are after money, they are after this. No life deserves to, no one is justified to kill anyone for any reasons.
Maandamano ya leo yanafanyika huku visa vingine vya mauaji ya wanawake vikiripotiwa katika kaunti za Nakuru na Embu. Takwimu za mauaji ya wanawake humu nchini umeendelea kupanda huku mamia ya Wakenya wakijitokeza hii leo kupinga mauaji hayo. Emily Chebet, runinga ya Citizen, Nairobi.